Tulielezea masala ya kuwa namna mtu anavyohesabiwa ameanza safari ndivyo anahesabiwa amemaliza safari. Njia ni ile ile. Ni wapi wewe waambiwa sasa umeianza safari, ndio hapo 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 waambiwa hapa ndio waimaliza safari. Lakini kuna masala napenda niyagusie, nayo ni masala namna ya kulipa swala safarini. Hapa kuna hali mbili. Kuna swala umeikosa ukiwa mjini, baadaye ukafanya nini? Muko mathalan, wewe sasa hivi adhuhuri imeingia, uko Mombasa, Mombasa ni kwenu, lakini ikiadhiniwa alasiri ukaanza kusafiri, adhuhuri hujaiswali. Umekumbuka kwamba adhuhuri hujaiswali, wewe uko tayari, uko wapi? Safarini. Mathalan, ushapita Kisauni, ni msafiri si msafiri? We? Ushapita Likoni, ni msafiri si msafiri? Ushapita Makande, Kibarani, ni msafiri si msafiri? Ukasimama kuswali swala ya alasiri, na wewe nda masafa ya kukusuru zaidi ya kilomita 82. Alasiri utaiswali raka ngapi? Mbili. Lakini una dhuhuri wadaiwa hujaiswali. Je, sasa mimi nataka kuilipa ile ya dhuhuri. Nikupe kaida fupi. Swala ilokufutu, yani swala ulioikosa ukiwa mjini, ukiilipa safarini utailipa kama wewe uko mjini. Swala imekufutu ukiwa safarini, ukailipa mjini, utailipa kama wewe uko mjini. Sijui mmenifahamu hapa? Nirudie tena. Leo hali ya kwanza, umeondoka hapa hujaswali ya dhuhuri, umeondoka hapa ni alasiri. Ukitoka Mombasa ukasema ngoja ni swali alasiri, wakati wataka kuswali alasiri ukakumbuka kuwa mimi ya dhuhuri sija iswali, lakini mimi niko safarini. Je, hii alasiri umeruhusiwa kuswali raka ngapi? Mbili, kwa sababu wewe uko safarini wakati wa alasiri. Lakini ile ya dhuhuri uliikosa ukiwa wewe uko wapi? Mjini. Utailipa kama wewe uko wapi? Mjini, na hali ya wewe uko wapi? Safarini. Tumefahamu hii ya kwanza, tumefahamu hii ya kwanza. Ya pili, wewe watoka safarini, umetoka Nairobi na ndege, ukasema nikifika airport mimi nitafanya nini? Nitaswali adhuhuri na alasiri. Kwa bahati ukifika airport umepata lift, ukasahau kwamba wewe hujafanya nini, hujaswali. Ukifika nyumbani, ewe mimi na siyaswali leo adhuhuri wala alasiri, hakuna neno, huna madhambi. Lakini adhuhuri utaiswali raka ngapi? Nne. Na hii alasiri utaiswali raka ngapi? Hatuangalii wewe ile swala uliikosa ukiwa safarini, tuangalia wakati ukiilipa. Swala ya safari yoyote ikiwa imekukosa, umeikosa swala na wewe uko safarini, tuangalia wewe wailipa ukiwa safarini au wailipa ukiwa mjini. Ikiwa wailipa ndani ya safari, ni swala imekufutu ndani ya safari, ukailipa ndani ya safari, utalipa vile vile mbili mbili. Lakini swala umeikosa ndani ya safari ukailipa ukiwa ushafika mjini mwako, utalipa kamili kamili. Kadhalika swala umeikosa mjini, lakini wewe ukawa utailipa wapi? Safarini, utailipa kama ulivyokuwa mjini. Yamefahamika vizuri hapa? Imefahamika vizuri? Haya, sasa mimi nimetia shaka hii swala, mimi niko safarini, lakini nimetia shaka ile ya dhuhuri, mimi niliondoka Baada ya dhuhuri, niliondoka kabla ya dhuhuri. Tuko manake mimi hivi sasa ni wakati wa nini? Mimi nikiondoka hivi sasa nikifika airport naweza kuswali raka mbili. Sasa lakini mimi nina shaka niliondoka Mombasa kabla ya dhuhuri kuisha au baada ya dhuhuri kuisha. Ina maana ikiwa nilitoka kabla ya dhuhuri kuisha ni kwamba mimi nimeingia safarini kabla wakati wa dhuhuri hauja malizika, nitalipa raka mbili. Sasa mimi nina shaka, sijui niliondoka, nikiondoka saa 8 au saa 10, nimesahau, mmeghafilika mimi ile time niliondoka. Sasa niko safarini, mimi sijaswali ya dhuhuri, alasiri imeingia. Je, hii ya dhuhuri niilipe raka mbili au nilipe raka ngapi? Nne. Nitailipa raka nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu kukusuru ni ruhusa. Kukusuru nini? Ni ruhusa. Na ruhusa kaida siku zote la tusaru illa biyaqini, huwezi kuifanya ruhusa ila ukiwa una uhakika. Ruhusa ifanyiwi kwa shaka. Mukikumbuka nyuma nilielezea, lazima mwenye kukusuru awe ajua kwa yeye afaa kukusuru. Lakini ukiona shaka, kweli mimi hii safari hii nafaa kukusuru sifai, nafaa kujumuisha sifai. Ruhusa yoyote, mimi nafaa kula kwa maradhi haya sifai Ramadhani. Ukiwa na shaka, ruhusa haifanywi pamoja na shaka. Ruhusa lazima ukiifanya ifanye na wewe uko full confidence, una uhakika, umehakiki kwamba mimi nafaa kufanya jambo kama hili. Ukiwa na shaka shaka, inakuondoshea ile nafasi ya kuwa wewe ulikuwa umepewa ni ruhusa. Tumefahamu vizuri haya masala, tumefahamu vizuri. Sasa mimi nina shaka hii swala ilinipotea nikiwa mjini au imenipotea nikiwa safarini. Una shaka, khalas, wewe lazima ukamilishe. Kadhalika mimi kuna sehemu unaenda, tumesema mtu hafai kukusuru ila ikiwa safari yake itafika kilomita ngapi? 82. Lakini hii njia ninayokwenda nikipita kwa feri ni shortcut, nikipita kwa hili jina lingine hili dongo jekundu, maanake lile jina alivyoliandika halisomeki, udongo mwekundu. Kuna hii njia ya huku kuzunguka huku ya kupita Changamwe huku ushuke kwenye SGR uzunguke. Hii kilomita 7 imeongezeka. Yaani mimi ninapokwenda ni kilomita mathalan 75. Ni sehemu ya kukusuru hiyo. Tumesema kukusuru mpaka ifike kilomita 80 na ngapi? Na mbili. Hii njia nikifuata hii itakuwa kilomita 75. Nikifuata hii ya udongo mwekundu itakuwa kilomita 83. Nayo ruhusa sina hapo? La, ngoja nikueleze. Ikiwa mimi nitafuata hii njia, hakuna lengo lingine ili nipate kufanya nini? Kukusuru, sifai. Lakini ikiwa nitafuata hii njia, haina kulipa, ina confidence, hakuna kuhatirisha kuingia feri pale, hata kama mwanamume wa ila utakwenda kulitia maini na sasa hii Disemba hizi utakuwa wewe ndio kafara kama wanavyoitakidi baadhi ya watu. Hizi ni itikadi mbovu. Sasa ukasema hapa bwana feri, gari yangu kwanza hii itagonga, pili feri usumbufu, mara hivi mara afadhali mimi huku sina shaka, huku sina wasiwasi. Yaani ile njia ndefu wewe ifuata kwa malengo yalokuwa sahihi, utafaa kukusuru. Njia hii ni haina usumbufu. Usumbufu hata kama ni utaambiwa tu mzee, tuangalie chai, Hela mtu uko barabarani hukupaia chai. Chai si ni hoteli? Lakini ukwambia nipe chai, ukimwambia nenda hoteli atakwambia wewe unanifanyia dhihaka. Alofanya dhihaka ni upi? Alokuona wewe barabarani akakusimamisha akakwambia nipe chai? Hela barabarani watu peana chai. Lakini njia hii fupi, hizo chai nyingi, kuna ya maziwa, kuna ya rangi, kuna ya dalasini, kuna ziko chai kila aina. Utatoa chai mpaka useme basi. Sema mimi nitafuata hii njia ndefu. Sina chai, mimi mwenyewe sina chai. Nikupe wewe kitu tena chai gani? Waarabu wanamsema, wanasema faqidu shay'i la yuti, asokuwa nacho hapeani. Utakusuru. Kwa sababu gani? Ni malengo sahihi. Haya, mimi tumemaliza masala hayo, nimalize haya ya mwisho. Katika sharuti za kukusuru tulisema ni iwe wewe wajua wenda wapi, wala ujiha. Wala ujiha. Nini maana wala ujiha? Ehe. Mimi nasafiri, wenda wapi? Ah, sijui mimi bwana, tia gari moto, tajua mbele mbele kwa mbele, hufai kukusuru. Wewe wenda wapi? Tanzania. Sehemu gani? Mimi naenda Tanzania, lakini najua mimi naenda wapi? Tanzania. Unaona tofauti hapa? Wa kwanza ametia gari start, wenda wapi? Ah, mimi naenda huko takapojaliwa. Muhimu tu nataka leo nende mahala, sijui nende wapi. Huko huko mbeleni tutajua huko huko mbele kwa mbele. Wimbo utatoka wapi? Ngomani. Hufai kukusuru. Mimi nenda, wenda wapi? Ndao Rift Valley. Mji gani? Ah, mimi nenda zangu Rift Valley. Mimi nenda zangu sijui kwaitwaje huko Western. Ingawa hakuna endao na imu muyue neema tulionayo watu wa pwani. Sisi pwani huiliwa kwa sababu ya amani yetu. Sisi huogopa kwenda kwao kwa sababu amani ni chache, lakini nayo amani pia hapa imeanza kudorora. Vijana wetu wamekuwa hutishia sana mitaa, hatari. Mwenyezi Mungu atatutolea wenye kututetea, ana hatuwezi kupambana nao, wanazipanga wao. Ukijifanya wewe usikii watakukomesha. Sasa mimi nasafiri, najua sijui exactly, yani bidhabti mimi nenda wapi hasa. Mimi nenda zangu Tanzania, mimi nenda Obara, mimi nenda North Eastern, mimi nenda Zisiwani Lamu, wapi? Mimi nenda zangu kutembea tu zisiwani. Hii yaitwa jiha, sehemu, lakini haswa ni wapi sijui. Yafaa kukusuru. Nina maana gani kusema namna hii? Saa ingine wewe waweza kuchukuliwa na bosi wako. Wajua, tuseme ni ukweli, kuajiriwa afadhali utumwa kina Bilali. Ni kweli si kweli? Mtu utasikia bwana, wenda wapi? Ah, mmefiliwa na mama, naenda kuomba ruhusa kazini. Wewe umefiliwa na mama na unahitaji ruhusa? Kuna ruhusa kama ya Mungu? Lakini umeajiriwa, utafanya nini? Tena uketi, bosi ukimpigia simu hayafungua, gari za masaa maalumu. Para ukamsikia mtu, mbona ukwenda kuzika? Sijapata ruhusa. Sasa utumwa wa sasa wa kuajiriwa ni mbaya kushinda ule utumwa wa kina Bilali. Mbaya. Sasa wewe bosi wako amekwambia bwana, kesho tutasafiri mimi na wewe, twenda wapi? Usiniulize wewe, funganya begi. Wajua wewe wapi? Nisikizeni vizuri hapa, namaanisha kuna masala muhimu. Wewe bosi wako, pole, sija kusema wewe, wewe ambaye huko hapa, nyinyi nyote mabosi. Bosi wako amekwambia kesho asubuhi uje na begi lako hapa, tuna safari ya siku 3. Twenda wapi bosi? Kuanzia lini uniulize wewe? Muhimu ujua uko kazini kama kawaida, utaenda safari na mimi. Wewe wajua wenda wapi? Hufai kukusuru. Kwa nini? Hujui. Wewe umechukuliwa tu, hujui wewe wenda wapi. Mwambie bosi, niambie kwa sababu mpate kukusuru. Kadhalika mke, saa ingine mke mumeo mwambia Mke wangu, kesho tutasafiri, twenda wapi? Surprise, wewe jua sisi tutasafiri. Mwambie bwana, na wewe niambia twenda sehemu gani? Hata kama ule mji hunitajii sehemu, ah, twenda za Arabuni, nimejua enda wapi. Lakini ukipata mume dikteta atakwambia sasa wewe wapanga wewe wapangiwa. Maana kuna wanaume namna hiyo. Kuna mijanaume huona kumshirikisha mkewe katika mambo ni kutawaliwa. Hawezi kumwambia mkewe tutataka tusafiri mara hii, wapendelea twende wapi? Ah, yeye ataamua yeye, atapanga yeye, yeye huona ndo mimi ndo mume. Ah, huo sio mume. Ni atakana ashirikiane na mke katika mambo ambayo kwamba yafaa kumshirikisha. Sasa mke akawa miskini ni hayo, hawezi kusema lolote. Mume ni lea mwalo, mume ndio. Wajua Sayyidina Umar ana maneno mazuri anayasema, hebu sikilize makini haya maneno, pengine itakuwa kuna wengine wako hapa. Alisema tofauti ya mwenye imani na tofauti ya mnafiki. Ukitaka kumjua mwenye imani ni yule anakula chakula anachopangiwa na familia yake, yaani wao wakiamua leo muhogo, muhogo. Huyu ndiye mumin. Mumin yaakulu bishahwati ahlihi, hula apangiwacho na mkewe. Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni yule ambao familia itakula atakacho yeye. Senti atoa nani? Mimi ndo naleta hapa leo, ukitaka mihogo mtakula mihogo. Ya akhi, mihogo sisi hatukuzoea lishe mihogo ya dhuhuri sisi kwetu sikuwa si chakula, lakini kila mtu ana nini, ana mazoea. Leo garamudo, akhi, utalisha vije garamudo? Mimi sikuzoea kula garamudo. Chakula kizo, ni kwenu. Leo utakula pasta. Akhi, makulishana na mapasta sasa na mashehe mwishowe. Sasa umeona mumin ni huambia jamaa, haya mtaangalia nyinyi cha kufanya nini, cha kupika kile kipikwacho, he wallah. Lakini mnafiki haa, kesho umpike kadhaa. Sasa miskini, kuna wanawake hawajui watukuliwa waenda safari ya wapi. Huyu hakusuru mpaka ajue haya ni hapa tumekuja sasa, ataanza kukusuru. Mwenyezi Mungu atupe.